Uwanja huu mtukufu uliotajwa watu watukufu ni nafasi ya kila mmoja wetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametuhusia tutibu maradhi yetu kwa sadaka. Tutibu maradhi yetu kwa sadaka. Na si hivyo tu, Mtume pia akahusia akasema, innama yastadhillu rajulu fi dhilli sadaqatihi yawm alqiyama. Leo naliona jua kali hili, lakini siku ya kiyama kuna jua mara 100 ya hili, na hakuna njia pekee itakayomnusuru mtu isipokuwa Mwenyezi Mungu ataotesha mti kutokana na sadaka yake. Hiyo sadaka yako Mwenyezi Mungu ndio atakupa mti. Toa fikra katika kichwa kwamba utakwenda kugongea kivuli cha mtu, hamna. Ukitoa 50,000 kivuli chako kitalingana na hiyo pesa. Ukitoa 1,000 kivuli chako kitakuwa sawa na hiyo pesa. Ukitoa 500 kivuli chako sawa. Wala usimwone mtu katoa laki ukasema yule katoa laki nitakaa kwenye mti wake. Hamna hiyo.